Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki ahimiza Wakristo kutoogopa majaribu kwani kutawajenga kiimani.
Syindu isu wisila sisila nundu pe purpose. Ndutatawa utwike wikita utatwa for the sake of matatwa. You are prepared for a greater task.
Viongozi zaidi wa kidini waunga mkono maaskofu wa kanisa Katoliki katika kuikosoa serikali ya kitaifa.
A publication of all the people who have been convicted or charged of mega corruption cases in this country.
Wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma waandamana kushinikiza mkataba uliofikiwa kutekelezwa.
The return to work formula is written in clear language. It is not ambiguous, and we are asking the government to honor what we have already agreed on. None of the items have been implemented.
Na mashirika ya FIDA na KELIN yataka haki kuzingatiwa katika utekelezwaji wa mpango mpya wa afya nchini.
The rollout of SHIF has been plagued by confusion, lack of public awareness, and inadequate health system preparedness. Many Kenyans remained uninformed about changes to healthcare access.
Nam, karibu na kusihi tuweze kuandamana moja kwa moja hadi tamati ya taarifa hizi. Jina langu ni Fredrick Wambua, tunaye mfasiri kwenye lugha ya ishara na ambaye atakuwa ni Priscilla Mwangi. Una fursa ya kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, ukitupata kwa njia safi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Mpenzi mtazamaji, tuma arafa yako nami nipo ange kuweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Kwanza tuanze na taarifa ambayo tumeipea kipaumbele siku hii ya leo. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza Wakristo kutumia majaribu wanayokumbana nayo kupiga hatua mbele katika maisha yao. Mafunzo haya yakiendana na maisha ya Mfalme Daudi aliyekumbana na changamoto si haba, ila akapambana hadi kupata suluhu. Amezungumza haya katika ibada iliyofanyika katika kanisa la ABC Midhumo Wamunyu, kaunti ya Machakos. Tazama. Ni katika ibada ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la ABC Midhumo Wamunyu Pastorate, kaunti ya Machakos. Ibada iliyonogea kwa nyimbo za sifa na ibada. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki aliongoza ibada hii, funzo likiwa ni majaribu kwa Kristo.
Sabuli ya 23 mũsoa mbee kũvika 6, ila nasyo na inyuĩ ingĩ mũyũ nindi kwenda ũsoma. Aisye, Yeova nĩwe mũĩthi wakwa, ndikaiwa nĩ kĩndũ. Ĩsu nĩ conclusion ya mapĩtyo ala Ndaviti wavĩtĩile. Mũthenya we haamũka amasũanĩa, na amasũanĩa kwa ũliku na ũthanthau, amasũanĩa yĩla waĩ kana, na amasũanĩa kwenda ũvika yu wĩ mũsumbĩ, hana kw'oko kwa Ngai. Na asisya oonie kĩndũ kĩmwe kĩnene, na akĩvalue, na asya atĩĩ, Yeova, kũvika vau, eka nongele ndeto yakwa vu katĩkatĩ, nĩtawasya Yeova nĩwe mũĩthi wakwa kũvika vau.
Askofu mkuu akitoa mfano wa Mfalme Daudi alivyoepukana na majaribu na kuyachukulia kama changamoto kwake, hivyo Wakristo wakihimizwa kutumia majaribu kusonga hatua mbele.
Syĩndũ isu wĩsĩlaa, syĩsĩlaa nũndũ pe purpose. Ndũtatawa ũtw'ĩke wĩkĩta ũtatwa for the sake of matatwa. You are prepared for a greater task. Na kũendeea na weũ wa thayũ nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma tũkĩa? Kĩla mũthenya no mpaka wĩyũmĩĩsye na ũyĩmanyĩsya ũkĩlanaa na matatwa. Vai nzĩa ya peace at all. We are in a battle until Jesus Christ comes back.
Katika ibada hii, askofu mkuu aliwekelea jiwe la msingi la jengo jipya la kanisa hilo la ABC Midhumo.
Neema ya Mwenyezi Mungu, nachukua nafasi hii kuliweka jiwe hili la msingi Ya ABC Mithumo. Katika hilo jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. To the glory of God, this foundation stone was laid on 17th November 2024 by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East Central, Southern Africa, and Finland. And I want to declare this foundation stone laid on 17th November 2024 as the year of the Lord. Amen. Praise the Lord.
Amen. Na tukisonga mbele ni kwamba askofu mkuu wa kanisa la ACK Jackson Ole Sapit ametetea ujumbe wa maaskofu wa kanisa la Katoliki na kuhimiza Rais William Ruto kusikiza wanayosema kwa makini ili aweze kutekeleza masuala ambayo yanawatatiza Wakenya. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Ole Sapit amedokeza kuwa masuala yaliyoibuliwa na maaskofu hao yanaashiria changamoto zinazowakumba Wakenya wa kawaida. Haya yanajiri huku viongozi wa kidini wakizidi kuikosoa serikali wakiitaka iwajibike zaidi na kutimiza ahadi ilizotoa badala ya kuwataka viongozi wa makanisa kukoma kuzungumzia siasa.
So that we can really build a country. We are not doing that so that we destroy any system. No. We are raising issues that are coming from the ground, issues that are real, issues that we get from our people. And when we are raising them, it's not for any evil intention. It is that we can collaborate and see that this country gets what it needs.
We demand a publication of all the people who have been convicted or charged of mega corruption cases in this country. Secondly, we demand from the President a publication of all state appointments he has made since he took over the office before and after the creation of the broad-based government. This will enable us be able to assess from his desk whether there are traces of corruption in the appointment, in sharing positions of leadership in this country, and Kenyans may be able to get confidence in the manner in which they have done those appointments, because that is an area where we've always raised issues in the manner in which the appointments are made. Thirdly, we demand the publication of the current state of employment and financial obligations of the staff at the State House, including the paid prayer warriors that belong to the State House list of employees. We also
Baraza la magavana limetishia kusitisha shughuli katika kaunti mbalimbali iwapo serikali ya kitaifa haitatoa fedha za kaunti za miezi 2 katika kipindi cha siku 30. Mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi amedokeza kuwa kaunti zinadai hazina ya kitaifa shilingi bilioni 63.6, fedha ambazo ni za miezi ya Oktoba na Novemba. Mwenyekiti huyo ambaye amezungumza katika mkutano na wanahabari jijini Nairobi amesema si haki kwa serikali ya kitaifa kuendeleza shughuli zake kwa msaada wa nyongeza ya bajeti ilhali shughuli katika kaunti zikikwama.
Counties are receiving 50% of the equitable share based on fiscal year 2023-24's allocation. That's previous year's allocation. This is just a stopgap measure that the Council of Governors sought to ensure continuity of operations in counties due to lack of a county allocation and Revenue Act. The National Treasury, even on the basis of these arrangements, is yet to disburse 63.6 billion for October and November 2024 allocations. However, by December 2024, The 50% will have been exhausted, which means county governments will not receive any disbursements from January 2025.
Kwingineko ni kwamba wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wameandaa maandamano kushinikiza serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu kutekeleza matakwa yao kikamilifu. Wakizungumza wakati wa maandamano hayo, wahadhiri hao wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa wahadhiri nchini UASU Constantine Wasonga amedokeza kuwa makubaliano yaliyofanywa baina ya serikali na wahadhiri ni dhahiri, huku akitoa wito kwa serikali kutimiza yale walioahidi. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Julius Migos akiwahimiza wasimamizi wa vyuo vikuu kuandaa mitihani ya mwisho wa muhula, akiongeza kuwa serikali inajitahidi katika kutafuta suluhu wa mgomo huo wa wahadhiri.
Huku masomo katika vyuo vikuu vya umma nchini yanapoendelea kutatizika kwa wiki 4 sasa, wahadhiri kutoka vyuo vikuu vya umma hii leo wameendelea na mgomo wao, wakisisitiza kuwa hawatalegeza kamba hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa kikamilifu.
The return to work formula is very clear. It is 10%, 7% and 4%, totaling to 9.7 billion.
The return to work formula is written in clear language. It is not ambiguous, and we are asking the government to honor what we have already agreed on. None of the items have been implemented, and we are very disappointed lot. So we are asking the government honor the return to work formula.
Wakizungumza wakati wa maandamano walioandaa jijini Nairobi, wahadhiri hao chini ya muungano wao wa UASU wamedokeza kuwa wako tayari kurudi kazini iwapo serikali itatimiza makubaliano yao ya kurejea kazini walioitia saini walipoafikiana na serikali mapema mwaka huu.
We are ready to go back to work, but our demands as inscribed in the return to work formula must be met. If the government came in between this and our going to class today, tomorrow, any day, we shall be back in class to teach our students. When we are well motivated, when we shall deliver properly, we train for skill and knowledge for our country now and in the future.
Tayari wanafunzi wa vyuo vikuu wameendelea kuonyesha wasiwasi wao kuhusu mustakabali wao wa masomo, wakidokeza kuwa hawana uhakika kama watamaliza muhula huu kama ilivyopangwa, huku wakitoa wito kwa serikali kufanya mazungumzo na wahadhiri na kutatua utata huo.
A lot of learners are stranded, not knowing if they're going to graduate this coming December. A lot are not even, they're not even sure if they're going to be doing their end of year exams.
Huku haya yakijiri, waziri wa elimu Julius Migos ametoa wito kwa wasimamizi wa vyuo vikuu nchini kuandaa mitihani ya mwisho wa muhula iwapo wameridhia kwamba wanafunzi wamepata mafunzo ya kutosha, akiongeza kuwa serikali inaendeleza juhudi za kutafuta suluhu kwa mgomo wa wahadhiri.
To let you know that in terms of the strikes that are going on, negotiations are going on with the unions, and we are hoping that we'll reach a possible solution very, very soon.
James Mwangi, Undugu TV.
Na mpenzi mtazamaji, kabla ya kuzamia niruhusu niweze kuwatambua hawa. Huyu anasema I'm Pastor Sami Kyalo nikiwa Muthiru Makima Mwea na wapata vizuri sana. Asante sana Pastor Sami Kyalo kutoka maeneo ya Muthiru. Mwingine anasema hongera kwa kutupasha habari motomoto kila wakati. Anasema ni Kenon Kitoo kutoka ABC Kalawa. Asante sana Kenon Kitoo kutoka maeneo ya Kalawa. Mpenzi mtazamaji, na chukua pumziko fupi, nitarejea na taarifa zaidi. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
And Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Muungano wa mawakili wanawake FIDA pamoja na shirika la kutetea haki za wanaoishi na virusi vya ukimwi KELIN limetaka serikali kuzingatia haki za kimsingi za afya kwa wote katika utekelezwaji wa bima mpya ya afya wa SHIF. Viongozi wa mashirika hayo wamekosoa bima ya SHA wakisema inawakandamiza wagonjwa na kwamba imekosa mwelekeo mwafaka katika utoaji wa huduma kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi.
At the access rules and the access limits that have been put under the benefits package and tariff, you realize that the access has been capped at 900 Kenya shillings. Anybody will let you know that the kind of tests that are occasionally taken by persons living with HIV, including liver function tests, 900 bob is not enough to cover any of those tests. So if we are looking at universal health coverage and we are saying that nobody should be left behind, what are we saying for HIV care?
The rollout of SHIF has been plagued by confusion, lack of public awareness, and inadequate health system preparedness. Many Kenyans remained uninformed about changes to healthcare access, with facilities refusing to offer services, patients being detained over bills, and chronic illnesses treatment disrupted.
The transition to Social Health Insurance Fund must align with the principles of universal health coverage, reducing financial barriers, ensuring adequate resources and protecting the rights of the most vulnerable.
Maafisa wa koti za humu nchini wametakiwa kuipa kipaumbele kesi zinazohusu watoto ili kuhakikisha haki zao zimeafikiwa. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 35 ya haki za watoto, Jaji Mkuu Bi Martha Koome pia amewataka Wakenya kushirikiana na maafisa wa mahakama kuhakikisha kuwa haki za watoto zinalindwa kikamilifu.
Vision 2030 of Kenya, the government of Kenya, and Sustainable Development Goal of 2030 is just about 5 years down the line. And we need to really take stock of it in 5 years down the line. What is that commitment that we need to accelerate, to speed up, to ensure that Kenya stands committed to meeting its objective and its commitment to the CRC?
We have embraced data, and last year we handled 16,453 children matters, including 1,875 cases involving children in conflict with the law, and 14,758 cases concerning children in contact with the law. It is not an easy experience to come to court even when you are not in conflict with the law.
Na tukiachia hayo na kuangazia mengine ni kwamba idara ya mifugo nchini imewataka Wakenya kuruhusu mifugo wao kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa miguu na mdomo, zoezi linalopania kufanywa kwa mifugo takriban milioni 200 nchini.
Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari huko Mombasa, katibu mkuu wa idara hiyo Joshua Chepchieng amesema kuwa kudhibiti na kukomesha magonjwa ya mifugo ni kwa njia ya matibabu na kuwapa chanjo. Immaculate Karimi na taarifa kamili.
Baada ya viongozi wa upinzani kupinga vikali mipango ya serikali kutoa chanjo kwa mifugo zaidi ya milioni 22 kuanzia mwaka ujao. Sasa maafisa wa idara ya mifugo wamekanusha madai ya viongozi hao kwamba chanjo hiyo si nzuri na kwamba itakuwa madhara kwa mifugo, wakisema kuwa chanjo hiyo imeidhinishwa kwa ajili ya matumizi si tu hapa nchini bali duniani kote.
And we are having a statement in reaction to allegations made by Kenyans, some Kenyans either in social media or through press statements about the vaccination of the 22, we intend to vaccinate 22 million cows in Kenya. So we deny the statement. We deny the fact that this vaccination is harmful. It is not harmful at all. It is for good intentions.
Wakizungumza katika kikao na wanahabari jijini Mombasa, maafisa hao aidha wamesifia chanjo hiyo wakisema imekuwa ikitumika kwa muda mrefu mataifa mengine.
And this vaccine we are not just producing for the country, but we are also producing for the whole of our region and Africa as a whole. Currently, we are distributing this vaccine to more than 9 countries in Africa, and now we have gone to Middle East. So that shows the faith in the kind of product that we are using.
Washikadau wengine pia wamehimiza wananchi kuhakikisha kuwa mifugo wao wanapata chanjo hiyo ili kuwalinda dhidi ya maambukizi ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha vifo vya mifugo na kuwaletea hasara kubwa, kwani hakuna yeyote atakayekubali kufanya biashara ya mifugo waliougua.
It is extremely important for the Kenyan public to know that vaccination of animals is historical. It was done before independence, it was done after independence, and I believe even governments beyond here will do it, because you cannot control viral diseases caused by viruses. You cannot control it without vaccination. We have two very important, economically important viral diseases. This is foot and mouth disease for cattle, and then PPR for sheep and goats. And therefore, from purely technical and scientific point of view, that is the only way we'll control these diseases, so that we can make sure our farmers can sell their livestock, their products such as milk and meat, to markets that give us good prices. So I want to urge the public to follow and pick advice from the right sources.
Aidha, wamesema kuwa chanjo ni nyenzo muhimu katika kuzuia magonjwa ya wanyama yenye uwezo wa kuvuka mipaka, wakiongeza kuwa mbali na hasara za kiuchumi inazosababisha, FMD inaharibu sekta ya kilimo cha maziwa kwa kupunguza uzalishaji wa maziwa, kudhibiti hatua za usafirishaji na kusumbua masoko kwa kukwamisha uhuru wa mwendo wa mifugo. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na tukielekea maeneo ya Mlima Kenya ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa kwenye bunge la kaunti ya Kirinyaga baada ya baadhi ya wawakilishi bunge walizozana kuhusu uongozi wa bunge hilo. Wawakilishi wadi wamemtimua kiongozi wa wengi Daniel Kibinga na kumtangaza Geoffrey Gakuru kama kiongozi wa wengi. Viongozi hao wakisema hatua ya kumwondoa Kibinga imetokana na kushindwa kuunganisha wawakilishi wadi na kushindwa kushughulikia maslahi yao.
Kuna watu wamekuja hapa, a very few people, wakisema wanataka kutoa majority leader kwa sababu amekataa wakule pesa. Wengi wao wameintimidate executive, wanataka watolewe pesa kwa budget, wapewe waweke kwa mfuko, which is illegal.
Probably today we've seen that there was a communication that has been made by the deputy speaker in the absence of the speaker who was still in office. We thought if there is anything that on serious business should be made by the speaker himself. Because I thought if we want to remove anyone from the leadership, mostly we are supposed to have a Kamukunji.
Sisi kama waliochaguliwa na Kenya Kwanza ndio tulikutana na tukafanya huu msimamo, ndio tuwe kitu kimoja, tupate hiyo mabadiliko Ndiposa Kirinyaga iweze kuendelea mbele.
Wamenipa wasifa wa kiti cha mkubwa wa bunge la Kirinyaga. Kwa hivyo ningeomba wale ambao hawajaridhika, ni afadhali tushikane pamoja, tuangalie zile shida ziko Kirinyaga na tuweze kutatua tukiwa kitu kimoja.
Na leo kama bunge ya Kirinyaga tumeamua kwamba tunamng'atua ambaye alikuwa kiongozi wa wengi, sababu kwa miaka miwili ambayo imepita kazi yake imekuwa ni kupiganisha watu, kutenganisha watu. Amefanya watu wakachukiana bwana, mpaka uwezi ukakunywa maji na mtu utadhani yeye atakuroga. Amefanya watu wamechukiana na governor, amefanya watu wamechukiana na wafanyikazi ile pande ingine. Na kwa hiyo tukaamua lazima tukue na mabadiliko, na tukaamua kwa sasa tunamweka Geoffrey Gakuru ambaye ni mwakilishi wodi kutoka kule Kene, na tunataka kuambia gavana hivi: gavana, sisi hatuna shida yoyote na wewe.
Naam, sasa tuelekee maeneo ya pwani. Jamii ya Wakamba ni mojawapo ya jamii yenye idadi kubwa katika kaunti ya Taita Taveta. Idadi yao ikionekana kuongezeka pakubwa katika miji ya Mwatate, Voi na Taveta, huku hatua hii ikipelekea jamii hiyo kufanya sherehe za kitamaduni ili kuwaleta pamoja wanaoishi katika eneo la pwani. Sherehe hiyo ililenga kuunganisha na pia kutoa mwelekeo kwa kizazi cha sasa kisichokuwa na ufahamu wa mila na desturi. Wakizungumza katika hafla hiyo, viongozi kutoka jamii ya Wakamba walihimiza wenyeji wa eneo la pwani kuzingatia utangamano na uwiano.
And so I want to thank the organizers of this event for the Kamba Cultural event and challenge the other leaders of other communities in Taita Taveta, the Taita community, the Taveta community, the other communities living here, the Luos, the Kikuyus, I'm told there's another one called the Pare, yeah, to organize also their own cultural events and invite their leaders to come and celebrate their culture.
Mimi naomba tuishi vizuri kama ndugu zetu wote ambao wametoka area hii. Kila mwenyeji wa Taita Taveta County anaishi kama mwenyeji wa Taita Taveta County. Inaendapo wewe ni kabila la Mkamba, Mtaita, Mtaveta, sisi sote ndugu moja.
Kiongozi siku zote ni mtu wa kuunganisha watu na si wa kutenganisha watu. Nilikuja hapa leo kwa sababu kulikuwa pia kuna mambo yalisemwa ya kwamba kutakuwa na matambiko, mambo ambayo si ya sawa yatafanyika hapa. Mimi kama kiongozi nilifika hapa nione hayo matambiko, lakini hakukuwa na matambiko. Tumekuwa na wakati mzuri sana wa kusherehekea tamaduni. Kenya has a rich culture and we can't get away from our culture. We have to celebrate our culture.
Na serikali ya kaunti ya Kwale sasa inasema kuwa imejitahidi kulipa madeni yote waliokuwa wanadaiwa na wasambazaji wa dawa za hospitali licha ya kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti kutoka kwa serikali kuu. Akizungumza alipofungua zahanati mpya eneo la Bonte, gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani amesema kuwa tatizo lililokuwa la dawa katika kaunti hiyo limetatuliwa baada ya kulipa deni hilo na sasa wamepata madawa ya kutoka katika hospitali za kaunti hiyo.
Mimi kama gavana wa Narok nataka kuona kama ndamaliza kitu inaitwa pending bill. I'll be the first governor kusema ya kwamba sitaki kitu inaitwa pending, because pending it means something else. It means a project is not going to be finished. It means that kutakuwa na ukora mingi. Ni mzuri mtu akipewa kazi amalize kazi yake ili aweze tufungue na tupea wananchi. Nimekuta hii kaunti tukiwa na 1.5 billion shilling. Saa hizi nimelipa, imebaki shilingi milioni 200 na Jumanne ndalipa hiyo shilingi 200, milioni 200. Alafu nikishalipa hiyo 200, mimi kama gavana wa Narok ndakuwa gavana wa kwanza kuhakikisha ya kwamba hakuna pending bills kwa kaunti yangu. Tunapokuwa na hii likizo ambayo ni ndefu mno, lazima muhakikishe ya kwamba watoto wetu wa kike wameangaliwa sawasawa, tusipate watoto wengine ambayo ati watapata mimba wakifungua shule hawezi enda shule kwa sababu ya mimba. Mimi kama gavana siwezi kubali ati watoto karibu almost 28% wana drop out of school. Hiyo ni mambo ya karne na hatuwezi kubali. Wazazi pia, wakina mama, mkumbuke, hakuna mtoto leo anatahiriwa, hakuna msichana anatahiriwa. Wa vijana tumesema wote mtahiri wote, lakini hakuna msichana anatahiriwa.
Ukitahiri msichana upatikane, wewe iko korokoroni. Na mimi nimetoa hiyo amri kama gavana wenyu. Hatuwezi kubali watoto wetu muachane na hawa wasome vizuri. Mtu anataka kuoa hawa, waje amalize university, wewe enda kuta naye huko, akishamaliza university hata usipea akuje nyumbani, wewe peleka kutoka huko saa ile amemaliza university, lakini sio wakati bado ako primary.
Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameahidi kumaliza kulipa madeni yote ya kaunti hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 200 kabla ya tarehe 25 mwezi Disemba. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa barabara ya Link eneo bunge la Narok Magharibi, Gavana Ntutu amedokeza kujitolea kwa utawala wake katika kulipa madeni hayo ili kuhakikisha shughuli za kaunti zinaendelea kwa ufanisi na kukamilika kwa wakati.
Hospitali yenu hii ilipofunguliwa tulileta dawa, ndivyo? Na jana dawa zingine pia zikaletwa tena. Pale ndani dawa zimejaa. Tuko na challenge ya wahudumu. Hospitali zetu sasa hivi zimefika zaidi ya 170. Wahudumu wa afya wamekuwa kidogo. Tunaendelea kuajiri polepole, lakini kwa sababu ya fedha pia hatuwezi kuajiri wengi. Lakini hapa Bonje tumeona need ya kuwa patahitaji kuongezewa. Lakini for the time being mimi naomba muendelee kuhudumia wananchi. Baadaye tutaangalia vile ambavyo tutaweza kusaidiana na nyinyi ili wananchi wetu waweze kupata huduma bora inshallah.
Katika hesabu ya haraka imesaidia jamii hii hospitali. Ile kazi ngumu ambayo tulikuwa tumewapatia sana sana kina mama kuenda mpaka Mazera.
Ni usiku ni mchana tunapata tabu, tumelia sana, watoto kupima mpaka Mazera ama Miritini. Umgonjwa huna pesa ya pikipiki, wapiga mguu hapa mpaka Miritini ama Mazera. Ukifika huko umezidiwa na ule ugonjwa, lakini kumbe ilikuwa ni lengo na sababu tufike siku ya leo tufunguliwe dispensary yetu.
Naam, kabla ya kuzamia niruhusu niweze kuwatambua hawa. Huyu anasema Undugu TV pamoja, dunia yaelekea wapi? Migomo yazidi, Mungu tusaidie. Anasema ni Agnes Motoa akiwa maeneo ya Kwakavo. Asante sana Agnes. Mwingine anasema Kiambu nawapata vizuri. Anasema anaitwa Patrick. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na tamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumatatu. Nimekuwa wako Fredrick Wambua na mfasiri amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku mwema na tuweze kupatana hapo kesho kwenye taarifa za Undugu wa Dhuhuri mwendo wa saa 7. Kwa heri.